Yes, unasikia hizo mishemishe hapo zikiendelea. Nilikwambia toka pale mwanzo kwamba lazima nifike huko sokoni ambapo Morombo, sijui ni nani, sijui historia yake, lakini kimsingi unaweza ukafahamu kwa ufupi tu. Na mimi nitapita zangu hapa, nitachapa nyama, lakini baada ya yote kwa yote lazima kwa tupige machallenge yetu na maisha yetu yaendelee, kwa sababu huu mchongo hauwezi kuisha hivi hivi, lazima tu enjoy na maisha yaendelee. Oya, vipi babu?
Fresh mwanangu.
Unaitwaje?
Naitwa Wandima, mzee wa kazi.
Kwa nyama zimenona kiasi hicho mwanangu.
Mwanangu, si hali ya nani ya moto kama hivyo, ukipasha nyama lazima ipate.
Hebu nitafutie kwanza kipande kimoja nionje. Mama, shikamoo.
Iko.
Yeko. Haya, sisi tule nyama kwanza kwa tunafurahi furahi.
Nyama ya mbuzi Morombo mafuta.
Chumvi iko wapi?
Mafuta wote yani. Usiogope, usiogope nyama.
Pilipili iko? Kwa nikati nyama. Kala nyama. Nyama. Kala nyama. Eh. Iko wapi? Kwa ile umenionjesha tu. Ah, sasa nionjeshe na nyingine. Sawa, mimi nataka nikuulize kwanza mwanangu, kama hujaendelea sana. Morombo ni nani yani kwa asili mpaka kwa Morombo, au ni mtu au ni nini?
Yaani Morombo, asili ya Morombo kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Morombo. Ndio mpaka jina ndio Morombo, mpaka sasa hivi ndio Morombo.
Yaani mzee alikuwa anafanya kazi gani au ni mtu maarufu katika mji?
Yaani mtu maarufu katika mtaa.
Alikuwa anajihusisha kuuza nyama au?
Huyo yani tuseme alikuwa na mjengo wake. Ndio Morombo ikaja, watu ndio wakaja kuchoma nyama, mabando yakaja, ndio ikaitwa Morombo.
Na kwa siku hapa mwanangu, hapa mnapokea wateja kama wangapi hivi?
Inategemeana. Maana kuna hizi siku za katikati, yaani ni baadhi ya mabanda unaweza ukapokea kama wateja 100 au 120, inategemeana. Lakini kama Jumapili ni wateja wa kutosha.
Sio Jumapili au Jumaa ngapi?
Leo si Jumatatu?
Ah, leo Jumatatu. Nyama kwa shilingi ngapi hapa? Maana sio mchezo. Haya nini?
Haya hapa mwanangu maini haya.
Hii
Hii hapa ni moyo.
moyo.
Moyo huo.
Huo shilingi ngapi?
Moyo 3000.
Eh.
Kwa mfano sasa hii moyo kuna namna ya kuichoma kudadeki.
Nielekeze kwanza nakuaje?
Yaani moyo kwanza hii yani ukitaka kuiweza ni unaipasha tu alafu unaifanya kwenye foil, unaisukumia chini ya jiko. Achana sana ya kuchoma juu, kuna sasa ile ya chini ya jiko sasa yenyewe ndio inakuwaga poa kabisa. Yaani inakuwa laini, yaani hata hadi kibogoa anakula. Na ukitaka yenyewe ule unaweza tu ukaila kwa kuikata hivi na laini. Inakuwa laini. Laini. Sasa kama unaweza ukaja na demu wako hapa, alafu sasa nikakutengenezea moyo vizuri. Ah, demu wako atakupenda kudadiki hata kuacha. Kila siku baba tena kwa mdomo unafilisika. Na
Sawa, mimi napiga story na washikaji zangu. Kimsingi niko zangu Mrombo na wanangu, mimi nitawapa challenge fupi tu na kitoboa kama kaa. Mimi nawachapa na mtonyo tuko zetu Arusha, ikiwa ni season ya 3 ya Toboa. Kumbuka ni kila siku Jumatatu 3 kamili za usiku, mimi nakuwa pale na hii na enjoy. Wewe nyama yangu hivyo narudi hapo.